Katibu Mkuu wa COTU Francis Atwoli amekosoa namna miji mikuu ya Nairobi na Mombasa inavyosimamiwa kwa kushindwa kudumisha usafi na mipango mizuri ya miji licha ya majukumu yao muhimu katika ushirikiano wa kiuchumi barani Afrika. Akizungumza jijini Kisumu, Atwoli alielezea kutamaushwa na uongozi wa miji hiyo miwili, akidokeza kuwa kuwepo kwa magavana vijana kulipaswa kuleta msukumo wa uongozi bora. Atwoli amesisitiza kuwa kukosekana kwa mipangilio ya miji ya Nairobi na Mombasa kunadhoofisha juhudi za nchi kujiimarisha kama kiongozi katika ushirikiano wa kiuchumi barani Afrika.
If you go to Mombasa, the gateway of this country for tourism and everything, that is the filthiest city in the world, being led by a young man. Come to Nairobi, where our parliament is, where the seat of power is. That is, Nairobi is the dirtiest city in East Africa now, currently as I'm talking. A city of hawkers, a city of riders, a city of matatus, a city of poor pavement, a city with buildings which have never seen paint, no drainage system, no traffic lights. We still have police officers on the road in Nairobi. In this age, this time of that age, when small towns like in West Africa, like Accra, Ghana, Abidjan, Lomé in Togo, they have organized traffic lights